Na ndio maana nimekuja kuwaomba wana Kilimanjaro tumuunge mkono. Na ukitaka kujua dalili mojawapo ya mtu aliyetumwa na Mungu ni upatanishi. Kazi yake ya kwanza alianza ya kuwapatanisha Watanzania bila kujali chama, kabila wala kipato. Na kila aliyemwendea na kulalamika alimsikiliza na akachukua hatua. Ndio maana leo mnamuona kaka yangu mbunge wenu wa zamani, hata sura yake imebadilika, kwa sababu ndani yake anajua ya kwamba hakika Dr. Samia ametumwa na Mungu. Sasa ukisema ametumwa na Mungu, kuna watu wengine wanaweza kaanza kukebei, wakatoa maneno mengi na tafasiri nyingi. Lakini jiulize swali moja tu, anayepanga ratiba za binadamu ni nani? Ratiba yeye ya kuwa rais hakuwa nayo, lakini mbinguni walikuwa nayo, na walikuwa nayo kabla hajazaliwa. Mapito yake yale yalikuwa yanamtengeneza kuwa kiongozi wa kuliongoza taifa bila yeye kujua. Na ndio maana hakuchukua fomu ya kuomba nafasi, lakini mbinguni walishakwisha kumchukulia fomu. Leo anatuongoza. Nikisema upatanishi sio jambo jepesi. Sio kwamba ndugu zetu hawakutenda mambo mabaya ya CCM, la hasha. Wako vijana wa chama chetu waliumizwa, walipigwa, wengine waliharibiwa hata mali zao. Dr. Samia akasema hapana, sisi upande wangu kama mwenyekiti wa chama tunasamehe. Mshangao wangu nilionao ni ndugu zetu wao kujiona wana haki ya kila kitu. Wana haki ya mawazo, mawazo yao ndio mawazo ya nchi. Wana haki ya sheria, sheria wanazozitaka wao ndio sheria zile za nchi. Wana haki ya kila kitu wanachokitaka wao, wenzao wakitaka hawana haki. Na demokrasia wao, tafasiri yao ni kile ambacho wao wanakitaka. Nje ya kile ambacho wao wanakitaka, hiyo kwao sio demokrasia. Wakati definition ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Wanataka wao wachache wapewe, wengi wanyimwe, jambo ambalo haina hata maana kwa watu wazima wenye fikra zao. Kwa nimekuja mimi kuwaomba wana Hai, wana Siha, wana Kilimanjaro, tumuunge mkono. Na kwa kumuunga mkono Dr. Samia tunakuwa tunaunga mkono wasaidizi wake. Mnaye mbunge hapa kijana, na mimi nilimuona bungeni nikiwa sio hata kiongozi, anavyopigania hasa ardhi zenu. Amehangaika sana na vyama vya ushirika na kutetea ardhi ya wanahai ibaki mikononi mwenu. Lakini pia hakuchoka. Pale penye elimu anatamka, penye maji anatamka, kwenye barabara anatamka. Wanahai mnayo hazina. Kakangu yule mwacheni afanye harambee za kanisani, na ili harambee za kanisani ziwe na maana kwake lazima aje kwa watu wa CCM. Na ndio maana mnamsikia wengine wanasema kwa sababu ya muda siwezi kuwataja. Lakini nataka niulize swali, mimi sikuwepo, hivi yeye alitoa shilingi ngapi?
Milioni 20 ya familia yake. Sasa aliahidi. Basi kama aliahidi, tamtafuta kiongozi pale niulize kama mchango umefika. Kama hajafika mimi nitamsaidia kutoa kwa niaba yake. Sababu yule ni kaka yangu, yani yule ni kaka yangu. Na unajua lazima wajue kaka zako, si ndio? Yule ni kaka yangu na namjua kwenye upande wa hela, namjua vizuri sana. Kakangu Mbowe kwenye hela namjua. Na yeye mwenyewe anajua namjua. Hata hiyo kusema yeye na inawezekana tena kwenye ile 150 iliyotoka ilikuwa labda 100 na alafu nyingine karudishwa huku. Yaweza kukuta hata kwa 200 hivi kwa mfano kama 200 hivi, alafu akasema bwana kwenye hii 200 mimi ngoja. Inawezekana kwa 200 hivi, alafu kwenye ile 200 blaza yule namjua. Inawezekana kwa 200, alafu kwenye 200 pale akaomba mheshimiwa, angalau na mimi tuchangie, nisije kaonekana kama mimi. Kwa hiyo nitaisema tu mimi na familia yangu na marafiki zangu. Alafu kabaki 180. Na mfano sio kweli, mfano. Na mifano sina kwa ni ukweli pia wakati mwingine. Lakini mfano. Kwa hiyo ukuta kakaangu Mbowe pale kulikuwa na 200 kapata, akaomba pale 20 iwasilishe familia. Kabaki 180. Akasema baada ya pale, si unajua mheshimiwa nitakuwa na watu wengi nimewaalika na nini, hii 30 nisaidie angalau kubalance vinywaji, chakula, ikawekwa kando. Alafu ikatamkwa 100 ngapi? Kwani wewe ulikuwepo wakati anapokea 150? Sasa kwa nini unakataa sio 200? CCM oye! Sasa swali moja kubwa ambalo jana nimeiuliza pale Moshi, kama aliweza kuongea na mwenyekiti wetu wa chama akampa hiyo pesa, tena mwenyekiti wetu wa chama ni Muislamu, akaamua kuchangia sisi Wakristo, kama waliweza kuzungumza mpaka hela ikaenda kutolewa benki akapewa. Alipewa wapi hatujui, saa ngapi hatujui, zilikuwa 150 pekee hatujui, hakuna chenji iliyobaki hatujui. Hivi kweli kakaangu Mbowe mpaka lazimisha watoto wa watu kuingiza barabarani, kama mliweza kuzungumza kwenye hela mkapokea, mpaka ulazimishe? Kwa nini usizungumze na penyewe mambo yakaisha? Ni maswali ya kujiuliza tu. Yaani kama uliweza kuongea mpaka ukapewa hiyo hela, mimi naamini, mimi binafsi sio 150, mimi kwa yule mama anavyomjua ni mwenye upendo, amwache Mbowe ana wageni pale hata hamna soda, sidhani. Sio Dr. Samia tunayemfahamu. Sasa alafu nikuulize, kweli yule kaka anunue vyakula vyote na yale mahema yale kwa hela yake, yani atoe mfukoni hivi? Anapata nini yeye? Lakini akija jukwani tunaona uongozi wa hovyo. Kama ni wa hovyo, mbona wanachukua hela zao? Unapata treatment ya VIP, bado uongozi huo ni wa hovyo. Kwa mimi nimekuja kuwaomba tu tumuunge mkono Dr. Samia. Wanasema shukrani ya punda ni nini? Alivyotoka gerezani siku ya kwanza, moja kwa moja nimemwona yuko Ikulu. Aliondokaje mle ndani hatujui. Alikuwa na begi hatujui. Gari anayotumia ni ya nani hatujui. Ila mimi ninavyojua kwa yule mama, Kakangu Mbowe aende akae naye aondoke mikono mitupu? Ninapowaona wanasimama hadharani na mishipe na watoa, hakuna maliziano, hakuna kilichofanyika. Jamani, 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 jamani. Hey, hivyo Mungu mnamsahau jamani? Huyu tunayemwabudu Mungu aonaye mahala pasiri mnasahau? Kilio changu mimi ni sehemu moja tu. Nampenda sana kakaangu Mbowe na anajua nampenda. Na kwa kweli ni miongoni mwa watu ambao nawaheshimu. Ila kwenye haya maeneo ananikoroga. Yaani hapa ikifika mambo ya hela hela na sasa wewe maandamano tangu lini akapelekwa UN? Yaani unalalamikia wabunge, mswada utolewe bungeni, hapo baadaye kwenda kule unaamua kwenda UN. Ndugu yangu, kaka yangu Mbowe, hawa watu unaowapelekea matatizo ya nchi hii na wao wana matatizo yao kwenye nchi zao. Wangekuwa na majibu wangemaliza vita inayowaua watu usiku na mchana ya Russia na Ukraine. Wangekuwa na majibu wangemaliza vita inayomaliza watu Palestina na Israeli. Wameshindwa, wana machangamoto yao, nao wana matatizo yao, na wao hawajawahi kutuletea shida zao tuzitatue. Kwa nini unakimbilia kwao? Kwa nini unaivua nguo nchi? Kwa nini unataka kututia aibu? Tugombane ndani ukatafute wageni, unajiona baba mwema kweli? Yaani mambo yako ya chumbani unaenda hadhara, unajua mimi mke wangu usiku ukifika hata si jamani. Kila siku mimi nabadilisha shuka. Wewe kweli haya kutuambia sisi? Unajizalilisha wewe mwenyewe. Hata hao kakaangu Mbowe, nisikize vizuri. Hata hao unaowapelekea hayo malalamiko, wanapomaliza kukusikiliza ukitoka tu wanakuteta, wanasema kuna shida. Acha tumtumie. Sasa tu kuna shida mahala, acha tumtumie. Kwa faida yetu tutamtumia. Yako mataifa yanatamani kuona nchi yetu haina amani. Yako mataifa yanatamani kuona nchi hii inaendelea kuwa na ugomvi ili wachukue rasilimali za nchi yetu kwa faida ya watoto wao. Nitakuja kuwapa siri siku moja. Mbegu ya ng'ombe tulionayo Tanzania, kwa utafiti wangu mimi, sio mwenezi, huyu ni Makonda Mseme huyu kauli ya chama. Kwa utafiti wangu mimi, walileta mbegu ya ng'ombe kwa ajili ya wale ng'ombe kufanya kazi ngumu. Na ndio maana tunapata tabu ya nyama yetu kuuzika kwenye nchi zingine. Walituletea vitu kwa manufaa yao. Kwa nini? Kwa sababu walitaka ng'ombe washiriki kwenye ujenzi wa kilimo. Na mimi ni Msukuma, tunafunga ng'ombe, tunaweka jembe, anakokota. Ndio maana unakuta misuli yake nyama ukiila ni ngumu. Ona wao ng'ombe zao kwa ajili ya nyama ni tofauti na za kwetu. Sio kwamba wanatupenda sana. Tunapowapelekea matatizo yetu sio kwamba tunapata majibu. Wanaangalia tu wapi ambao hatujakaa vizuri, waitumie fursa, watuvuruge, basi wanaingia kwetu. Sasa wewe unaona raha. Oh, unajua, unajua, unajua. Hapa nimesema kwa muda mrefu, sio kwa sababu namsema simpendi, hapana. Lakini nyinyi mnakaa naye, mwambieni. Mwambieni. Kama mama alisikia kilio akamtoa kule ndani bila kuwa na wazungu, nini kinashindikana? Wakakaa mezani na mambo yakaenda sawa. Wataka maandamano, wavuruge biashara za watu, watu wagombane, waonekane watu wanawazuia, wapate picha za watu wengi, waende huko nje kwenda kuomba. Na ndio maana mpaka dakika hii wamembembeza sana Tundu Lissu. Akasema mimi nachechemea. Alafu ni hey. Alafu Tundu Lissu Anachoniambia mimi naongea nao kaka zangu Tundu Lissu, Mbowe, Mnyika, tunaongea. Na ndio maana jana nilipomwambia nenda kulala nyumbani, akasema sasa wewe si nasikia una mkutano njiani, utarudi kinyume nyume hivi tena. Akasema ah, wewe kama unanikataza nisije kwako niambie. Akasema hapana, pale nyumbani kwenu bana. Tundu Lissu anacholalamika sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi ndani ya chama cha Chadema. Anasema kwa nini kipindi hiki ndio analazimisha tuhame kwenye ajenda ya uchaguzi, tuonekane tunapambania nchi, kwa sababu ndani ya chama chao wanahitaji kupata uongozi. Sasa kakangu Mbowe anawaambia hivi, mimi niruhusu kweli uchaguzi uendelee, alafu aje mwenyekiti mwingine, mimi nitakula wapi? Kwenye utawala wa mama huu nikipiga tu simu mama anatoa 150, ila kimsingi kama 200 hivi zinatoka. Natoa mchango, natangaza. Wewe unafikiri jambo rahisi kutangaza kwenye microphone mwenyekiti wa chama cha CCM taifa amekupa wewe Mbowe, wewe peke yako umeshuhudia, umepokea wewe, alafu kazibeba hizo pesa unaenda kupeleka kanisani wewe peke yako. Wewe unafikiri kwa jambo rahisi kwenye kikao chao? Mheshimiwa mwenyekiti unaenda kutamka, mtatamka, unajua mama yule mtu ameomba, nimemuomba mimi. Na ndio maana pale ukimtazama alivyokuwa anapiga story anitafutia kwa mbali. Mimi na rafiki zangu nimewapigia, jambo hili la Bwana halina mipaka, linaweza kuongea na mtu yoyote. Unajua tusiweke hapa mipaka ya vyama tukagombana, lakini lazima tujenge kanisa la Bwana. Huyo Bwana mwenyewe anasema ni heri wapatanishi. Hata kwa nini hutaki taifa lipatane? Lakini jambo la pili ambalo ninalo, najua sasa hivi tunasubiriwa pale. Tumemsikia mbunge, tumemsikia mwenyekiti wetu wa mkoa, tumemsikia comrade hapa, babu mkuu wa mkoa wetu, lakini pia mna mkuu wa wilaya mzuri sana. Huyu mimi namfahamu, huyu tumeingia naye umoja wa vijana, amekuwa mtiifu wa chama, amekuwa mnyenyekevu wa chama na ni kijana msikivu. Wapeni ushirikiano Mkalipa na mbunge wake. Wapeni ushirikiano Mkalipa, mwenyekiti wa wilaya na kamati yake ya siasa na mbunge wake. Hii Hai inahitaji maendeleo. Na kama unataka kabila, kabila jema ni kabila la maendeleo. Mimi nawapenda Wachaga kwa sababu moja tu, wanaishi kimkakati. Mchaga hata akiwa kwenye mahusiano, yuko kwenye mahusiano kimkakati. Wachaga oye! Azoa shimbo ni shashi. Mimi nimekaa Moshi hapa miaka yangu 4. Kwa hiyo najua sana wanaishi, hawaishiishi tu hivi. Na ndio maana kila pahala katika nchi hii huwezi kuwakosa, kwa sababu wapo na hakuna biashara unaweza kufanikiwa usipokuwa na Mchaga. Lazima uwepo. Sasa swala unafanikiwa kwa kiwango gani, unalindaje mahesabu yako ni wewe. CCM oye! Wapeni ushirikiano. Hivi kazi anayoifanya mbunge wenu, mnataka watu wenye majina tu au mnataka watu wanaoshughulika na kero zenu? 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wenye sifa za kugombea jitokezeni na chama kitawaunga mkono. 2025 tunaenda kwenye uchaguzi.